Lakini sisi hatukuwa tumefurahia hata kidogo venye umefanyia mtu wetu, lakini sisi sio wajinga venye unafikiria. Sisi ni watu werevu. Pengine ulikuwa unafikiria tutafanya mururugano ama nini, lakini hakuna kitu tutafanya. Hata ufikiria utatuua, hakuna kitu utatuua. Tutavumilia hivyo mpaka 2027. Hivyo umefanya, Kindiki ni wetu hata sisi pia, na tutavumilia, na huyo Kindiki atakuwa nyuma ya Gachagua 2027. Utajua Kikuyu ni werevu kuliko hao wengine unafikiria. Hao watu umepea pesa, endelea kuwapea, kuwahonga, lakini utawahonga mpaka 2027. Hakuna kitu kama hicho. Endelea hivyo hivyo tu. Rigathi, kuja hapa uongee na watu wako, ukule mzuri, ugojee 2027 na Mungu atakuweka hapo mpaka mwisho.
Sasa mimi niko na swali kwa serikali. Ulikuwa unatuambia kwamba huyu jamaa anaitwa Riggy G alikuwa amehangaisha serikali. Sasa ametoka. Natumai tutapata maji. Natumai sisi tutapata barabara hapa Bomet. Natumai tutapata maji. Natumai hata wabunge wetu wale ambao wanakimbia kila mahali na siasa wakisema tunachunga namba moja. Sasa namba moja amechungwa na Kindiki. Kwa hivyo hata sisi kujeni mtuchunge nyumbani. Sisi tumeshangaa hata juzi mimi nimeona kwa serikali ya kwamba eti hakuna pesa yenye itakuja counties kwa hii mwezi ambayo tunaenda. Tunataka tuambie Rais wa Jamhuri ya Kenya, sisi kama watu wa Bomet hatukuulizi mingi, tunaulizia yenye iko kwa katiba. Hatusemi kwa sababu eti president yeye anatoka the Kalenjin nation. No, we need our rights as the voters of this country. Let us be given our rights. We need the percentage of katiba. Ile katiba ambayo inasema kila Mkenya apate haki, sisi tunataka tupate haki. Barabara zetu hapa ni mbaya. Haya, kitu ingine hapa tukisema hatuna maji, tukiongea hapa hakuna maji. Watoto wetu waache andikwa kazi. Sasa serikali tunauliza, siasa I thought tulimaliza 2022. Sasa siasa ingine imekuja kwa hii mwaka. Kwa hivyo tunasi serikali hii siasa sasa ishe na waanze kutufanyia kazi. 2027 is around the corner. Mtakuja kutuambia nini? Ile ahadi ambayo ulituahidi wakati ule mumetimiza. So swali langu na maombi yangu kwa serikali, Kindiki, umeingia kazi ndugu yangu, fanyia kazi wananchi. President, saa hii umejichagulia mtu mwenye ulikuwa unamtaka. Sasa tunangojea kazi na kusema ukweli. Tangu hii serikali tuchague, kusema tu ukweli, hakuna kitu sisi tumepata. Sisi watu wa Bomet hatujapata chochote. Wacha tuseme ukweli, ndio president hata naye ajue ya kwamba hata sisi tunahitaji maendeleo. Tunahitaji hospitali huko. Sisi tuliambia tutajengea hospitali. Hiyo hospitali ambayo walisema hatutajengewa. Hatuna South Rift yote mzima hapa, yote Kericho, Bomet, Narok, hatuna mtu akigonjeka hapa kama ni saratani, unapata watu wanaenda Eldoret. Hatuna hospitali hapa na watu wetu wanapigana hapa, hata hao wabunge ambao wako hapa, hata nyinyi mkicheza mtaenda nyumbani. So wabunge nanyi kujeni nyumbani na mtutuletee salamu, mtuletee maendeleo. Unajua wabunge wa Bomet wakikuja kila mara, anakuja anatuambia mnasalamiwa na president, mnasalamiwa na president, msikuje na salamu, tumesalamika, mtuletee maendeleo. Asante sana.
Mimi nilikuwa nakaa nyuma ya Riggy G kabisa, na yale yote ambayo yametokea mimi nimekubali. Hata kwa kiwanja huwa anasemaye lazima kuna namba moja na namba mbili, na mimi nimekubali, nimeshindwa kutoka pale, lakini kitu nataka ni kite. Rais wa Jamhuri wa Kenya, umepata naibu wako. Iwapo naibu Rigathi ambaye ameondolewa kutoka impeachment ametoka, alikuwa amezuia maendeleo ya Kenya wote. Mimi nasema rais wetu ambaye tuwapenda kutoka jimbo letu wa Bomet, kitu yenye tunahitaji sasa ni maendeleo. In these 3 years remaining now, tunahitaji maendeleo. Kama Rigathi alikuwa amezuia ile yetu ambayo ulituahidi sisi wa Kalenjin na watu wa Bomet wote, utuletee sasa wabunge letu, wabunge wa jimbo la Bomet wote, tunawaomba sasa, nafasi yenye imebaki ni nafasi ya kufanyia Wakenya kazi, kuanzia serikali kuu mpaka serikali yetu ya chini hapa. Tunahitaji sisi sote, kitu yenye imebaki ni maendeleo kwa raia.
Mimi tunashukuru kabisa His Excellency the President appointed his deputy yake Kindiki kuwa makamu yake ya rais, kwa sababu sisi watu wa Bomet tunaunga mkono His Excellency the President na deputy yake and Kindiki.
Kindiki ni mtu wa upole, mtoto ile mzuri sana, anamalisha na mama yake mzuri, ni mtu anajua ni nani. Eh? Sisi wa Bomet tunapenda sana His Excellency President William Ruto. Kitu tabu moja tu tuko pa Bomet tunakuambia His Excellency President, mambo ya barabara hii ya kwenda Sigor, barabara ingine naanza enda Merigi, bado malisha. Sasa kama ni kazi kianza ni sasa. Tunashukuru.
Ningependa kumshukuru, or I would like to congratulate Professor Kindiki, the current deputy president, for his appointment. I believe Kenyans, let me also thank Kenyans for being right-minded, for being peaceful. I know Rigathi Gachagua assisted William Ruto in the last general election. So let me also believe that Professor Kindiki will also assist him in the 2027 general election.
Rais wetu William Ruto, tulikuwa tumekasirika kwa sababu yako wewe, kwa sababu vile umesukua mtoto wetu Kindiki. Sasa ukipanda mti tutapanda na wewe, ukisuka tutasuka na wewe, kwa sababu wewe ni baba wetu mzuri sana, una baba wa taifa, kwa sababu wewe unatuongoza vizuri, unakumbuka kila Kenya wakati, kila nchi ya Kenya yote, unakumbuka watoto wetu wote wa Kenya. Kama wewe vile umesukua Kindiki, ndio tunataka kukaa na wewe mpaka mwisho. 2027 rais wetu tutakuwa na wewe. Wao kwa kina mama wote wanakuongojea sasa.
Sisi rais wetu tunakuambia ni asante sana kwa kutuchagulia huyo Kithure Kindiki. Tunashangilia sana na kusema ni asante, na tutamshika mkono tukiwa wakina mama, na pia ni asante sana hata huyo gavana mama ambaye anaitwa Kawira Mwangaza, tumshangilie.
Tunaomba ya kwamba viongozi wetu wote washirikiane pamoja, kutoka rais, naibu wa rais, kaunti wetu, Kawira Mwangaza, mama kaunti mwenye anatupenda.
Niĩ wa mbere njuge gũtirĩ andũ a kĩrĩma mangĩkorwo me sawa Kenya ĩtarĩ sawa. Ũrore ũmũthĩ tũtirĩ nginya mĩgũnda ĩyo, tũrĩ andũ a biacara. Andũ aya angĩ tugaga matarĩ a kĩrĩma nĩo customer aitũ. Mũndũ wa biacara ũrũaga na customer ake nĩ mũbiacara mũkĩgu, tondũ ndũngĩhota kũrũa na customer aku, tondũ andũ aya nĩo matũigĩte ĩ tondũ twagĩthondeka indo nĩo magũraga. Kũngĩkinya atĩa ithuĩ tuge tũthiĩ gũthũkia andũ? Na nĩ wamenya maũndũ mau me mũrĩo mũno andũ makĩigua, no niĩ ũrĩa ndehĩtire niĩ ndikahĩtithia andũ. Na rĩu ĩyo ya kuga kĩrĩma nini ukabira, ũcio nĩ wĩra tũrutĩte mũno, onawe nĩ ũĩ ũguo ndanaũruta wa ukabira. Na angĩkorwo niĩ nĩ wanogire na ngĩona ũndũ ũrĩa wĩna bata thaa ici nĩ tũtare andũ aitũ maũndũ marĩa magĩrĩire, tiga kũhe andũ maũndũ marĩa atĩ mena mũrĩo. Rĩu ũmũthĩ ũguo rĩ, ciana ici citũ ciĩ thutha rĩ, tũgũcitiga bũrũri ũhana atĩa? Handũ ha tũmonie tũthiĩ twethe wandandũku bũrũri wothe, tũnyitithanie na tũtuĩke andũ ogĩ mũno. Na ningĩ ona angĩkorwo no nginya ũkĩrũe rĩ, kũtangĩrũa mbara ĩrĩa ũramenya ũrĩa ĩkarĩka. Wakĩrũa mbara o ũguo bua, tũthiĩ tũhũrwo, nĩwe ũcogothire, tũhũrwo, rĩu tarora niĩ ndirĩ wĩra, ndirarĩ minister, ndirĩ minister anymore. Nĩ tondũ wa mbara icio ya mũndũ gũthiĩ gũcogotha atakũmenya andũ amwe macogotha gwĩciria andũ macogotha nĩguo marĩrũa. Koguo tafadhali tũtikae kũhĩngĩca andũ aitũ, tũmahe ũhoro wa ma. Niĩ manjuhĩrĩrie, makene, mamene, mathure, mage gũthura, ngũtũra njĩraga andũ ũhoro wa ma. Na ũma ũrĩa wĩho ihinda rĩrĩ, tũtikae kwĩikia mũtego wa gũthiĩ kwĩikia handũ hamwe atĩ nĩ gakona kamwe tũreikia, tũthiĩ tũkorwo tũrigicĩirio nĩ makabira maya mangĩ mothe ũguo.